Wazazi tu naomba niwaambie kitu ambacho ni kigumu sana, lakini tu naomba mnielewe hivyo. Hawa watoto leo mnavyowaona wanamaliza kidato cha 4. Leo ukitaka kutatua tatizo la ajira, wewe mzazi ndio utakuwa sehemu kubwa sana ya kutatua tatizo la ajira ya hawa watoto. Serikali inaweza ikatatua, lakini wewe utatatua vizuri zaidi. Kama mnavyojua kuna upungufu wa ajira. Kwa watoto wanapomaliza kidato cha 4, abaki pale nyumbani akusaidie kazi, au kama kunaweza akamaliza hapa akaenda kuanzisha mambo ya kujifunza kama ni VETA au kama ni kompyuta. Mjitahidi sana hao watoto wasiwe sehemu ya wao kuanza kuzurura, muwabane kama walivyotoka, muendelee nao hivyo hivyo. Mwenyekiti wa bodi ameongelea neno lake la mwisho sana, ameongelea kuhusu maji. Unajua mkuu wa shule ukiwa hapa, sisi kipindi sasa nilikuwa nikija huku, unaona hapa kule chini kuna kisima fulani cha asili, si ndio jamani? Yaani pale chini tu kuna kisima fulani ni cha asili, na maana umbali wa maji hapa kama mtu anachimba hayo maji hata yapata mbali sana. Kama tuna kisima pale chini ambacho hakikauki, si hakikauke jamani. Sisi tumeoga pale tukiwa wadogo, leo mpaka kile kisima nadhani bado kinatoa maji, hakikauki. Sasa mkuu wa shule, kwa kuanzia hili sio la mgeni rasmi sasa, kwa sababu mgeni rasmi yeye kuna hinti zake ambazo amenipa tuifanyie kazi. Tumejaribu kuangalia kipindi tunakuja, amenionyesha kuna matanki ya maji, si ndio? Kuna tanki fulani liko kama matatu, mkuu wa shule, si ndio? Ambao haya kwa kuanzia sasa haya tunaweza, kwa sababu si ni kufunga tu zile gata. Ina maana ukishafunga zile gata, kwa mfano kwa sisi kule Tarime, unajua kila baada ya miezi miwili lazima tupate mvua. Nadhani na huku ni hivyo, haiwezi kawa kiangazi muda wote. Kwa kuanzia, mkuu wa shule, mimi nitashughulikia swala la maji, nitatoa kwa sababu nimesikia kwenye hotuba kuna mwalimu wa fundi bomba, si ndio? Yule mwalimu fundi bomba, kwa namna nilivyoona mkuu wa shule, mimi nikitoa shilingi 500,000 na swala maji, kama tutakuwa tujalimaliza tutakuwa tumelifikia sehemu fulani, sawa? Sasa kulingana na barua ya mgeni rasmi ambayo alikuwa amepewa na hizi hotuba, haya yote aliyoyasoma nitamskania, nitamtumia. Sasa yeye alichoniahidi na alichoniagiza hapa kwenye maombi ya yale barua, kulikuwa kuna vitu kama vitatu. Ilikuwa ni ukamilisho wa jengo la hostel, sawa? Jengo la hostel tumelitembelea, liko hapo nyuma. Kwa maelezo ya ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi huko zamani, lile jengo ni tangu karibia miaka 20 imepita halijakamilika. Sasa linaenda kukamilika, sawa? Na huyu amesema atakamilisha hilo jengo kwa hesabu walizopiga, yeye ameniambia ni kama shilingi milioni 4. Kwa hiyo wataanza kukamilisha hilo jengo, sawa jamani, makofi. Kitu cha pili, katika ile barua ya maombi ambao waliweka, cha kwanza waliweka ni hosteli. Pendekezo la kwanza nadhani mkuu lilikuwa ni hilo. Pendekezo la pili walisema hivi, wanataka vitu vya tehama. Mtoto asije akawa nyumbani yuko karne ya 21, akirudi shuleni yuko karne ya 19. Yaani unamuona huyu mtoto leo hapa, leo haruhusiwi kutumia simu, hajui chochote, na maana yuko karne ya 19. Akienda nyumbani yuko karne ya 21. Katika mapendekezo yao waliomba projector. Hiyo projector naomba wale wasaidizi wangu, tunafanya vitu live kabisa, mnaona. Kuna projector ambayo ameileta. Hii projector ina thamani ya 1,500,000. Projector ni kifaa ambacho kinatumika katika kusaidia kufundishia, si ndio? Kwa wale walimu nadhani, kwa wale wanajua vizuri. Kati ya vitu muhimu tusiye tukaambiwa hatujafanya. Ameleta projector ni mpya kama inavyoonekana hapo. Hii laptop ni mpya ameleta, amewafikishia hapa. Na kitu kingine ambacho katika yale mapendekezo yao walitoa, kwa sababu unapochapa huku lazima sasa ufike sehemu uprinti. Kwa hiyo pia akanunua printer mpya Akasema bwana, hii printer ifikishe kule nilikotoka mimi.
Ndugu mgeni rasmi, naomba niseme mwaka 2021, 2001 huyu mgeni rasmi ambaye ndio leo yupo kwa niaba yake, ambaye mwakilishi wake yupo, ndiye alianza katika hii shule ya Dr. Omari akiwa anasoma kidato cha kwanza, Bwana Abeli David Maganya. Lakini vile vile aliweza kuhitimu 2004 katika shule hii ya Dr. Omari. Alipata ufaulu wa kuendelea na masomo katika shule ya Ihungo, na baadaye alivyohitimu form 5 na 6 alienda chuo kikuu cha UDOM. Na pale baada ya hapo alipata ajira Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Afrika Mashariki. Lakini vile vile katika shule hii kwetu ya Dr. Omari, wakati wanafunzi wanaanza wale wa kike walipata shida sana kuishi mitaani, na walipata shida kubwa sana, hawakuweza kuwa wanaweza kufanya vizuri. Niliomba msaada katika ubalozi wa Japani ambaye tulishirikiana, alikuwa anaitwa Yuli Sato, lakini Yokimoto ndiye alikuwa ubalozi wakati huo. Sisi na Wandiba tuliweza kwenda ubalozi tukapata fedha milioni 23 kuja kujenga hostel ya watoto wa kike wa Dr. Omari. Tujitahidi sana kuleta watoto wa kike hostel. Nadhani katika hii risala yetu tumesikiliza na watoto wa kiume nao wana uhitaji wa kupata hostel kwa ajili ya watoto wa kiume. Nadhani katika sasa hivi sasa watoto wanaishi katika madarasa, wameweka kempu. Nadhani Mungu akitusaidia tunaweza tukaona matokeo chanya kwa sababu wanaishi katika madarasa ya shule ya Dr. Omari. Tubadilike katika swala zima la masomo. Familia zote ambazo zitakuwa zinaona umuhimu wa masomo, utaona mabadiliko makubwa yanayotokea katika familia hizo.
Kwa majina naitwa Mgesi Jeremia, nasoma kidato cha 4. Pia namshukuru mgeni rasmi kwa kutoa zawadi mbalimbali na kutoa michango ya bwenini, jambo la kumshukuru Mungu. Ni vyema wanafunzi kusoma kwa bidii, hususan watoto wa kike wamekazia tusome kwa bidii sana.